Naitwa Tutu Robert. Kwa kupitia YouTube natumia jina la TWEETY'S Story actually. Najua wengi mnafuatilia vikatuni vyangu na nashukuru kwa mashabiki ambao mnafuatilia katuni zangu on YouTube. Nashukuru sana. Leo niko kujibu maswali machache kutoka kwa mashabiki zangu. Swali la kwanza, kuna shabiki mmoja aliniuliza wazo hili nilipata wapi? Actually, hili wazo lilikuwa ni la muda mrefu, karibia miaka 2 nyuma. Ingawaje kuandika story nimeanza muda mrefu kidogo, tangia niko primary nilikuwa naandika zile story za madaftari, lakini nilipofika nikaanza kuandika story za kwenye WhatsApp groups, nikawa na share na watu. Vile vile nikaona ni jibrand, kwa sababu shida na lengo ilikuwa natamani watu wajue kipaji nilicho nacho. Kwa nikapata wazo la kuanza kutengeneza katuni. Changamoto zipo kwenye kila kazi, na changamoto ya huku kwenye vikatuni ninayoipata ni sana sana ni audience na sound effects. Nakuwa napata shida kwa sababu nakuwa nipo na kontroliwa na ile app. Lakini kila kitu nashukuru Mungu, najaribu kukidirect vizuri ili kuwaletea kitu kibora. Tuzungumzie Togetherness. Togetherness ni story inayoelezea maisha ya familia, maisha ya familia zetu za kila siku, uhalisia wa maisha yetu ya kila familia ina drama, yani unakuta kila wiki drama kwenye familia hazikosekani. Kwa hiyo ndio Togetherness, kwamba mwisho wa siku haijalishi ni matatizo gani familia tunayapitia au ni drama gani tunakuwa tunaenda nazo, mwisho wa siku familia huwa siku zote tunakaa pamoja. Hii kitu nimejifunza kutokea kwenye familia yangu kwamba haijalishi ni changamoto yoyote inayotokea, lakini mwisho wa siku huwa tunabaki kama familia. Ndio maana nikaita hichi kitu cha Togetherness, kwamba haijalishi ni changamoto ngapi tunazipitia au ni vitu vingapi tunafanyiana, lakini mwisho wa siku familia siku zote tunabakia kuwa familia. Pia nipende kuwakumbusha, niliwaahidi kwamba nita launch tarehe mwezi wa 4, lakini kutokana na changamoto ya kupoteza kwa season 2, kwa hiyo nimeamua ni launch tarehe 30 mwezi wa 5. Kwa hiyo kama mkao wa kula tarehe 30 mwezi wa 5 tutaanza kuupload kule kwenye YouTube, na ni mafanikio mengi nimeyapata kupitia hivi katuni, especially watu sasa kuanza kuona kipaji changu, kwamba kampuni sasa hivi tofauti tofauti zinaniita kwa ajili ya kuwatengenezea advertisement kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya biashara zao kupitia hivi katuni. Na hilo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni faida mojawapo kwangu mimi. Lakini kaeni mkao wa kula, season 2 inakuja tarehe